Wangapi ambao kwamba wanaomba dua, lakini subhanallah, mama yako mzazi kumbe tayari alikuwa amekukata, akakwambia usisimame kaburi langu na mimi sisimame kaburi lako, lakini wewe unaendelea kumwomba Allah kukufanyia mambo yako mepesi, na mama yako mzazi hayupo radhi na wewe. Wallah, wallah, thumma wallah, hakuna kitu chako ambacho kwamba kitaenda sawa. Si kwamba dua unayoiomba isiwe ndani yake kuna kukata kizazi, la, bal iwapo wewe ni mtu ambaye kwamba unakata kizazi, dua utakayoiomba pia haitokubaliwa. Wengi tunaifahamu hadithi kama hii ya kwamba mpaka iwe dua unayoiomba ndani yake kuna kukata kizazi, la. Naam, ndani yake iwapo kuna kukata kizazi, hilo ni jambo ambalo kwamba lipo wazi, lakini lililofichika ni lipi? Iwapo wewe unamuomba Allah katika mambo ambayo kwamba ni mawani istijabati dua, ni yapi? Qati'at rahim, kukata kizazi. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah ab'adahum Allah min arrahma. Allah atakuweka mbali na rehema yake. Allah atakuwa amekulaani.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.